Ndugu zangu, mimi najua hapa tuko vijana wa profession mbalimbali. Wapo hapa watakaoenda kujiajiri, wapo hapa watakaoenda kutafuta kuajiriwa, wapo hapa watakaoenda kujiendeleza kimasomo. Lakini Tanzania tunachojivunia, tunapojivunia makamu mwenyekiti, ni kwamba ni nchi ya fursa. Kila atakachoamua yeyote aliyoko hapa kinawezekana katika nchi ya Tanzania. Niwapongeze na niwatie moyo. Mimi wakati namaliza 2016 Sauti nilichagua kujiendeleza. Mwaka 2017 nilienda law school. Nashukuru Mungu nilitoka first sitting, na nilipomaliza nikaamua kuunganisha na masters, lakini masters nilijiunga nikiwa nafanya kazi. Kwa hiyo nilikuwa kwenye law firm, lakini masters pia nilisoma Sauti hapo hapo. Wanachuo Sauti wako wapi? Mimi ni mzalendo mwenzenu wa Sauti, namuona kiongozi mwenzangu yule pale. Kwa hiyo ninatambua maisha yaliyoko huku mtaani. Ndugu zangu, serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, wote ni mashahidi, inatangaza ajira nyingi sana za kutosha. Kwenye bunge la bajeti tunaloendelea nalo sasa hivi tayari ajira 46,000 zimekwisha tangaza. Na watu ambao wanakwenda kuzikimbilia fursa hizo za ajira ni nyinyi wenyewe. Niwaombe, tunapopata fursa yoyote ile, tuwe wepesi kunyanyua miguu kuikimbilia. Na ndiyo hasa silika ya ujana wetu, ndiyo hasa maana ya vijana ni maji ya moto, kwa maana ya kwamba tunachemka bado. Chochote ambacho dunia itakutupia tuko tayari kupambana nacho. Lakini hata wale ambao mnachagua kwenda kujiajiri, niipongeze sana serikali ya awamu ya sita kwa sababu mikopo yetu isiyo na riba imerejeshwa na itaanza rasmi mwezi wa 7 mwaka ujao wa fedha, kwa maana ya kwamba hata wale watakaoamua kwenda kujiajiri tayari fursa zipo wazi. Niwaombe sana, mkitoka muingie kwenye halmashauri zetu, muangalie ni wapi ambapo mnaweza kushika, muandike maandiko. Sisi ndugu zenu tupo kuwasupport kwa mawazo, kwa hali na mali, kuhakikisha kwamba mnafanikisha kwenye ndoto zenu. Jipigieni makofi kwa hatua hiyo kubwa.
Head and heart always are formidable combination. But when you add to that a little tongue or pen, then you have something very special. CCM oyee. Nelson Mandela wakati anazungumza hizo kauli alikuwa anazungumza kuhamasisha umuhimu wa vijana kupatiwa elimu. Unaweza ukawa tunasema, tukisema you have a good head, siku hizi vijana tunasema kwamba mimi ni critical thinker. You may think that you are a critical thinker, but in another way you may think that you have a good emotional intelligence, that is a good heart. But end of the day, kama utakosa education, you won't be something special. CCM oyee. Ni upi wajibu wa vijana katika nchi hii na ni upi wajibu wa serikali katika taifa hili? CCM oyee. Serikali ina wajibu mbili. Wajibu wa serikali uko sehemu mbili. Wajibu wa kwanza ni kutengeneza mazingira ya elimu safi, kujenga mashule, kutoa mikopo, kuweka facilities za kuwafanya vijana waweze kusoma. CCM oyee. Serikali ya Dr. Samia imefanya hivyo na serikali ya CCM inaendelea kufanya hivyo. Uongo kweli? Lakini serikali hiyo hiyo ikishawawekea mazingira mazuri, mnapata elimu ya msingi, elimu ya sekondari, ikifika vyuo vikuu mmesema hapa mmetoa mkopo shilingi 600,000, si ndio? Maana yake ni kwamba inaendelea kuwezesha ili vijana waweze kusoma. CCM oyee. Lakini baada ya serikali kuweka good environment for education for the youth in this nation, what next is coming to the youth in this nation? Serikali must create the environment that will be good for the youth to go in the market and hit the national economy. CCM oyee. Leo tunavyozungumza, serikali inatafuta investors, inafanya investment ili vijana watoke wapate fursa waweze kwenda kufanya kazi. CCM oyee. Sasa leo wawekezaji Imeshawasomesha, imewapa elimu, inatafuta wawekezaji, wawekezaji wakija wanatengeneza employment market, si ndio jamani? Vijana wanaajiriwa, CCM oyee! Je, umeshajiuliza ni upi wajibu wako kama kijana? You as a young man, Tanzanian guy, unasema kwamba I'm an educated person. Okay, what is your responsibility in this nation? CCM oyee! Ndugu zangu, niwaombe wahitimu na wanafunzi wote waliokuwa humu ndani, tutengeneze taifa la vijana wanaoweza kugrab opportunities na kuzitumia fursa for the sake of this nation development. CCM oyee! Nasema hivi kwa sababu tumekuwa na taifa la vijana ambao wengi ni walalamishi, vijana walalamikaji, kila siku wanatoka wanasema kwamba hakuna ajira. Jamani, serikali imekuwekea mazingira ya kusoma mpaka chuo kikuu. Leo Mama Samia analeta wa investors wanakuja, ajira zinatoka. Tumekwenda far, tumeweka mpaka mkopo wa 10% umerudi. Tuendeni tuka grab opportunities na tuache kuilaumu serikali, kwa sababu sisi ni vijana tunao uwezo wa kusaidia taifa hili. CCM oyee!
Ndugu mgeni rasmi, Seneti ya Vyuo na Vyuo Vikuu mkoa wa Mwanza inaundwa na jumla ya matawi 38 ya vyuo vikuu na vyuo vya kati vinavyopatikana katika wilaya zote 7 za mkoa wa Mwanza na ina jumla ya wanachama 6250. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, kwa kipindi cha hivi karibuni Seneti ya Vyuo na Vyuo Vikuu mkoa wa Mwanza imefanikiwa kwenye mambo kadhaa kama ifuatavyo. Tumefanikiwa kufanya makambi matatu kwa ajili ya mafunzo ya itikadi ya chama, uongozi na ukakamavu. Makambi hayo ni pamoja na kambi lililofanyika Luchelele shule ya msingi mnamo Novemba 2022, kambi lililofanyika chuo cha maendeleo ya FDC Sengerema Januari 2023, kambi lililofanyika Msumba shule ya sekondari mwezi wa 12 mwaka 2023. Pia tumefanikiwa kuandaa semina ya mabinti na uongozi kupitia uongozi wa tawi la Kambarage lililofanyika tarehe 28 mwezi wa 4 katika ukumbi wa BOT hapa hapa Mwanza. Tumefanikiwa kufanya ziara katika vyuo mbalimbali. Ziara hizo zimeleta mahusiano mazuri kati ya management za vyuo na uongozi wa seneti.
Vijana viva, vijana viva! Mama Samia oye! Kwa majina naitwa Sharifa Banana. Kwa waliohudhuria tukio la miaka 2 ya mama, ndo nilisimama pale kutoa mafunzo ya ujasiriamali na ndo maana halisi ya siasa na uchumi. Kwa hiyo tuko pamoja vijana. Elimu ya chuo ni kutoa ujinga, lakini huku kwenye ujasiriamali tuna uwezo wa kuzalisha viwanda ili kukamilisha ile sentensi ya Tanzania viwanda inawezekana. Kwa hiyo hili ni jambo lina mwendelezo, na mshukuru Mwenyezi Mungu kuna fursa nyingine inakuja. Kwa kuwa wakati huu sio wa kusema, atalisemea mwenyekiti wa mkoa wa UVCCM.
Kwa msomi ni muhimu kuwa mdadisi na sio mjuaji. Msomi lazima uwe na hoja, na hoja zako uwe unahoji kwa lengo la kuboresha, sio kubomoa. Ukiwa unahoji, uwe na hoja, uboreshe, usifanye nini? Msomi siku zote hadanganyiki. Ndio maana ukiwa unaenda sehemu ngeni, unaambiwa as long as wewe ni msomi hauwezi kupotea, kwa sababu utauliza, na mwisho wa siku ukiona kuna viashiria vya kudanganyika utasema hapana. Utatumia usomi wako kuipata njia sahihi. Lakini mara zote msomi anakuwa na subra na hana papara. Leo hii hao wahitimu walikuwa na subra na hawakuwa na papara, na ni funzo kubwa kwetu sisi tunaobaki. Lazima tuwe na subra ya kila kitu na tusiwe na papara katika kuzifikia ndoto zetu katika safari hii ya kuitafuta elimu ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini msomi mara zote anakuwa na kawaida ama sifa ya kuweza kufanya study tour nyingi, anafanya safari, lengo ni kuweza kujifunza. Na msomi anakuwa anafuatilia mambo mapya, yaani tujitahidi tuwe updated kila siku. Ukiwa na sifa hiyo, wewe una sifa ya kuwa msomi. Lakini msomi hana sifa ya kugombanisha. Msomi siku zote anaunganisha watu, anaunganisha vitu kuelekea mafanikio yetu. Kwa niendelee kusisitiza, bila wasomi.